Kwanza kiwango cha Jean Baleke wanakipromote tu, lakini hamna kiwango. Wanamfanisha sana Mayele, na siku zote nasema wewe huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha, anafunga sana magoli watu wanatetemesha.
Wanasema Baleke mmoja Mayele moja.
Afrika inamkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo. Unapata madhambi ukimfananisha Fiston Mayele kabisa, unapata madhambi.
Benzema wa Kongo. Salamu zako ni zipi sasa kuelekea kwa wananchi, lakini pia kwa upande wa pili watani wenu?
Wasilete timu, tunawashauri wasilete timu, tutawadhuru kitu kama hicho.
Yaani wasilete timu. Mkimalizana nao mnakutana na wa Nigeria FAO.
Huyu anakandwa nje ndani, yani huyo ndo tuna hasira naye. Si nguvu yetu kubwa, huwezi amini tumewekeza kwa Rivers United, huwezi amini.
Ila si mmesema na wao nao mna kisasi nao.
Kisasi kitalipwa. Ndio maana nakwambia si nguvu kubwa kabisa. Simba yeye hata akitufunga itakuwa bahati nasibu. Yaani Simba sisi akitufunga itakuwa bahati nasibu kwa sababu muda mrefu hajapata ushindi kwetu sisi. Yaani kwa kweli itakuwa bahati nasibu. Kwa hiyo sisi focus yetu sana tunamsubiria Rivers aje. Anakandwa, anarudi kwao. Kitu kama hicho.
Rivers United yule mchezo uliopita tunakumbuka bwana, hamsa hizi za leo mzoandikia Kagera Sugar, yeye ndo aliwaandikia bana. Hii sasa kama vile mnampokea kirahisi rahisi, watishi
Na Rivers alitupiga 6-5.
hamsa bana.
Rivers hajawahi kutupiga hamsa.
Ngapi?
Alitupiga tu moja, kwa akatupiga moja, jumla goli mbili.
Kwa mna mtawala
Home and away alitupiga mbili. Kwa sisi anakuja kwetu, sisi tunataka tuzivuke zile mbili alizotupiga yeye. Na sisi tumempangia. Kumbuka kisasi yake lazima tukilipize. Na yaani yule anapigwa kwao goli tatu, anakuja Benjamin Mkapa analoa. Nakwambia.
nyumbani kwao tatu Benjamin.
Naam. Analoa.
Haya bwana Fao, natakia maandalizi mema.
Asante sana.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Kikosi kikoje kwanza? Kikosi tuanze, mna vikosi vingapi nyie?
Sisi tuna vikosi vingi mpaka nikaanza kutajia unaweza ukalia. Anaanzisha Diarra, anampa Job Dickson, kwake ni Kibangala kaiweka kwa Juma Shabani, au Choma Kontola kaiweka kifuani, Shwaboy hana papara kaitupa kwa Ki Stefan. Naweza nikwambia hiyo kikosi cha kwanza. Kikosi cha pili naweza nikakwambiaje? Metacha anazinyakapo ajaka mshiriki bwana beki matata Mamadu ndo hatari, Mwamnyeto ndo kakabeka Jobu Diki ndo hatari, ikifika kwalo Malisa mali atuli atuli.
Kwa hapo ndo nilikuwa nataka umweke Mamadu kwa namna ambavyo amecheza hii leo, nilikuwa natarajia umweke kwenye kikosi.
Naam, ndio, na amekaa, si umemuona? Amecheza vizuri Yanga.
Elezea performance yake ya leo.
Performance nzuri ameonyesha, amepewa dakika chache, I mean kama 25 na ameonyesha kwamba ana kitu. Kwa hiyo Nabi amemwamini, kwa tunaamini tunategemea mazuri kutoka kwake kwa sababu forward na players wanaotoka nje tunategemea wafanye makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwenye kiwango chake.
Mchezo kwanza ulitazamaje? Mlikuwa mnategemea yote kutoka kwa Kagera Sugar ambao wakiwa chini ya Mecky Maxime?
Yeah, tulitegemea kwa sababu sisi timu yetu hatuwezi kwenda kucheza mchezo tukategemea hapa tupate sare, ni tuhangaike jamani tupate sare. Sisi tunaenda kwenye mchezo target yetu ni kupata ushindi. Yeah.
Ushindi wa magoli matano yote haya. Kule CCM Kirumba, mchezo wa kwanza ama duru ya kwanza, bwana mdogo Walidi ama sasa hivi tunaweza kumuita Clement Mzize ndio aliwapa goli la ushindi. Hii leo mlikuwa mnategemea kuondoka na magoli yote ya matano. Kwanza magoli yote matano, pili mmemlipa mtani.
Ndio tumemlipa mtani. Sisi tulitegemea magoli mengi kwa sababu mchezo unavyoanza tu tukauona mchezo upo open kabisa. Yaani wachezaji wenyewe tu walikuwa wanakosa kushinda. Ndio maana hata Mayele ametoka kidogo kama ulimuona alinuna nuna. Yeye anasema kwa nini? Yaani game ilikuwa yake basi tu ikamwangukia Stephane Aziz Ki nyota Mbukinabe, basi tumaliza kazi.
Alivonuna nyewe wananchi Young Africans mmelipokeaje hilo? Amenuna alafu pia akaenda vyumbani.
Sisi tumelipokea vizuri. Tumelipokea vizuri kwa sababu ni mchezo. Ni mchezo na Nabi ameangalia mbele kuna mchezo gani, na Fiston Mayele kana kwamba ameonyesha wewe ni mkubwa na unabidi ufanye mambo makubwa kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo asije akakuumiza. Si umeona hata Stefano alikuwa anamgusagusa. Kwa wale tuliogopa asije bambamu akatuumizia mchezaji wetu tukapata pengo.
Mechi zilizosalia mmecheza michezo 12 bila kufungwa toka mfungwe kule na EF Mbarali. Kwanza michezo iliyosalia mtaondoka hivi hivi bila kufungwa tena?
Ni mechi ya 13 hatujapoteza, unbeaten za ushindi. Kwa hiyo tuna imani tutaendeleza mpaka tunamaliza ligi, tunaanza ligi nyingine na unbeaten zetu. Sisi ndo master unbeaten.
Mko na mtani hapo Jumapili.
Haujui? Yeye nani? Yaani ukimkumbusha mara mwisho kumfunga Yanga lini kwenye ligi anapata shida. Yaani anapata shida, atasaka sana miaka ya nyuma. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Naam.
Ushindani unaenda kuona ni ushindani wa namna gani. Simba nao wamewaka wafungaji, huku Young Africans ndo kila mmoja anafunga.
Simba si kwamba mbovu sana. Inawezekana zikawa tambo za mashabiki, lakini mchezo ni mgumu kama unavyojua dabi, lakini sisi tumejipanga vizuri kwenda kumteketeza mnyama.
Haujawaandalia nyimbo yoyote kuelekea siku hiyo?
Labda niwaambie tu ndotoni iliyoiota inasikitisha sana, tarehe 16 Simba tutawashona, yani watatapatapa cha moto watakiona, bora wasilete timu mtani na mshauri. Mayele akiwakosa Musonda atawafunga, Simba kwetu wamenasa lazima tutawakanda, bora wasilete timu wao Simba na washauri. Finish.
Ndoto ya Ahmed Ally umeisoma? Maana naye ameota ndoto. Na umeniambia habari za ndoto nikakumbuka ndoto ya Ahmed Ally ambayo aliiota naye.
Inawezekana ndoto ya kila mtu ana ndoto yake, hatufanani ndoto. Kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana usingizi wake. Tunapolala tofauti, inawezekana watu wanalala sehemu moja lakini kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo yeye kaota ndoto yake, mimi nimeota ndoto yangu, ila mimi ndoto yangu itakuwa ya kweli.